Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa Aza Media, napenda nikutaarifu kuhusiana na ajali iliyotokea kule Korogwe ambapo inaripotiwa watu 17 wamefariki dunia na wengine 12 kujeruhiwa katika ajali iliyotokea usiku wa kuamkia leo hii Jumamosi Februari 4 wilayani Korogwe mkoani Tanga. Katika taarifa hiyo iliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba leo imeeleza kuwa ajali hiyo imehusisha magari mawili na kusababisha vifo vya watu 17 na wengine 12 kujeruhiwa. Ajali hiyo imetokea usiku katika eneo la Magira Gereza, kata Magira Gereza, tarafa ya Mombo, wilaya ya Korogwe, barabara ya Segerea Buiko. Ajali hii imesababisha vifo vya watu 17 na majeruhi 12 ambao majina yao yote hayajafahamika. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali yetu ya wilaya Korogwe na majeruhi 10 wamehamishwa hospitali ya mkoa wa Tanga Bombo na majeruhi wawili wamebaki hospitali ya Korogwe kwa matibabu. Hao ni aliyokuwa anazungumza mkuu wa mkoa huo wa Korogwe. Aidha ameongeza kuwa ajali hii imehusisha gari aina ya Mitsubishi Fuso na Costa iliyokuwa imebeba mwili wa marehemu na abiria 26 ikitokea Dar es Salaam kwenda Moshi kwenye mazishi, imeeleza taarifa hiyo. Taarifa hiyo imetaja chanzo cha ajali hiyo kuwa ni mwendo kasi na uzembe wa dereva wa Fuso kulipita gari la mbele bila kuchukua tahadhari na kugongana na Costa. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu, roho za marehemu. Amen. Lakini pia tuwape pole hao majeruhi ambao wako wanaendelea kupatiwa matibabu hivi sasa na ambao bado majina yao hayajafahamika. Ni gari ambayo iko imebeba mwili wa marehemu, wanakwenda kuzika Moshi, na wao pia wamepoteza maisha. Hakika Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe.